Na mtazamaji, huku hayo yakijiri, aliyekuwa katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na maendeleo, Daktari Mukhisa Kituyi amezindua azma yake ya kutaka urais mwaka 2022.
Naam, Kituyi alijiuzulu kama katibu wa UNCTAD, anasema kwamba ana imani atawabwaga wawaniaji wengine kuingia Ikulu. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Mukhisa Kituyi ndiye mwaniaji wa hivi punde kuweka bayana azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta muhula wake utakapofikia kikomo mwaka wa 2022. Kituyi ambaye amerejea nchini mapema leo amesema yuko tayari kumenyana na wawaniaji wengine kwenye kinyang'anyiro cha Ikulu.
My learning experience will start in my home area in Western Kenya for the next few weeks. Consult, seek advice, but also seek blessings. On the basis of this, I'll come back to the national stage where I intend then to formally declare the start of a campaign to seek to be the fifth president of the Republic of Kenya.
Kituyi anasema ukosefu wa uongozi bora nchini ulimshawishi kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho ili pia kuweza kufufua uchumi.
I'm painfully aware of the fragility of economic recoveries. In banking terms, they usually talk about the sentiment of the financial markets.
Waziri huyo wa zamani wa biashara na viwanda anasema ni wakati wa kukwamua Wakenya kutokana na uongozi duni. Baadhi ya wachanganuzi wa kisiasa hata hivyo wanasema kuwa Kituyi ana nia ya kusambaratisha nafasi ya kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na kuvuruga kura za eneo la magharibi.
But I thought I was not looking to be a paramount chief of the Luhya. I'm seeking a national mandate to be president of Kenya.
Wakati huo huo, Kituyi amewapa changamoto wanasiasa ambao wamekuwa wakirushiana cheche za maneno.
Viongozi wameanza kujizoesha kutukanana hadharani. Ukisikiza huyu anamkosoa yule, yule anakosoa mwingine hadharani, ni kama a national pastime.
Kituyi alikuwa katibu mkuu wa saba wa UNCTAD tangu mwaka wa 2023. Muhula wake ungekamilika mwezi Septemba mwaka huu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.